Huku maelfu ya wanafunzi wahangaika kupata nafasi ya kujiunga na chuo kikuu, wawili kati yao Ian na Ivan wameamua kuchukua mkondo tofauti wa maisha, wakijitosa katika biashara ya kuuza mbwa.
Biashara tumejaribu kwenda nyumbani kufuga umbwa, tukatoa umbwa kutoka kwa majirani, ila siku ya kupeleka umbwa wao soko walitoweka nyumbani, kuwatafuta hatukuwapata.
Kwa sasa wana matumaini kwamba biashara hiyo itawafungulia milango zaidi, huku wakisubiri fursa ya kurejea darasani. Wanasema licha ya kujaribu biashara mbalimbali wakiwa na mama yao mzazi, ikiwemo ya kuuza mbwa katika soko hilo, hakuna ambacho wamepata kwa ajili ya masomo yao.
Hapa kwenda shule tunaona tu ni heri twende hapa karibu, lakini matumaini ya kwenda shule yenyewe hata tumekosa.
Jina naweza pata kama 100 ama 150. Unapata hiyo 150, una spend 50 ama 100, 50 unatumia. Nilikuwa naomba tu kama kuna yoyote anaweza jitokeza kunisaidia kuingiza watoto shuleni, waende shuleni, watimize ndoto yao.
Mimi na ahidi yoyote atakayenisaidia ya kwamba mimi nitajituma, nitatia bidii.
Wakiwa mfano wa kuigwa kwa vijana wenzao, Ian na Ivan wanaonyesha kuwa pale ambapo matumaini yaonekana kuyeyuka, juhudi na ubunifu zinaweza kuwa suluhisho. Nikiripotia runinga ya TAS, langu jina ni Langat Emmanuel.